Angebebwa kupelekwa polisi na hangeonekana, kupelekwa rumande.
Viongozi wa jamii ya Kimaasai hapa nchini Tanzania leo hii wamekutana na kuwapiga fine vijana wawili wa jamii ya Kimaasai kwa madai ya kwamba walitoa maneno yasiyofaa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, huku wakipiga marufuku vijana wa kiume kusuka rasta katika jamii hii, pamoja na kupiga marufuku akina dada ambao wanavaa nguo zisizokuwa na maadili.
Tamka kijana yote kuanzia leo huyu aenda kanyoe, asuke kama Masai ya zamani.
Maagizo hayo yametolewa na kiongozi mkuu wa jamii hiyo Elekisongo Meijo wakati akizungumza na maelfu ya wananchi ambao walifika katika eneo hili kwa ajili ya kuzungumza nao, na hii ni baada ya vijana hao miezi kadhaa iliyopita waliamua kuvunja ukuta ambao ulikuwa umejengwa katika eneo hili kwa madai ya kwamba eneo hili wamekuwa wakilitumia kwa ajili ya mila.
Ni taharuki ambayo vijana wa Kimasai wanafanya. Naomba katibu wangu mkuu kama kwenye simu yake alete hapa, kama kuna mtu ambaye inapendeza. Watu wengi wanasema kwa nini Wamasai wanaandamana? Hatuandamani, tulichukia. Unaharibia Wamasai ambao wamekuwa na wazalendo katika nchi hii, ni sehemu ya jamii inayoaminika. Alafu tu mtu mmoja akatamka maneno sio fanana, alafu tusiandamane kuilani. Inapata simu mbalimbali. Kwa nini wanaandamana? Tunaandamana kwa amani, lakini kwa kuadhibisha hawa waliofanya kitendo hiki. Rais wa nchi anayetegemewa uongozi na kusema wewe Rais Samia, wacha kuchanganya mila na siasa, ni wapi amechanganya? Na ndio maana huoni hata mtu anayeomba kura hapa. Tumetaka kwamba hakuna siasa hapa. Hii ni kipindi ambayo sisi mnafanya uchaguzi, haingii hapa. Hatuko kwa kufanya kampeni wala kufanyia rais, lakini ametusiwa na kijana wa Masai au vijana wa Masai. Tumeichukia kweli. Maana watu wamezoea kuongea maneno isiyolipa. Tunataka maneno yanayolipa. Ikiwezekana huwa na change. Watu wa Masai wanaandamana. Wamasai waandamani ni kabila moja inaitii vijana ambao wanaitwa kule sungusungu. Ni jeshi la akiba kwa ajili ya majamii hiyo. Na hili ni jeshi letu la mila zetu. Nashukuru umeichukia hii. Na ndio maana umetokeza kuchukia kitu hiki ambayo imeenda kinyume na maadili yetu. Nasema nashukuru viongozi waliohamasisha na kuletea vijana hawa na wazee na viongozi walezi na viongozi malaikwarani vijana na viongozi wa ukoo waliochukia hiki, baada mimi ya kueleza kwamba tunahitaji watu tukutane hapa. Hatuwezi tukaelea vijana katika sura ya mabangi. Sitaki wa vijana hawa, hatutaki wa vijana viongozi hawa, vijana wanaoelekeza suruali hatutaki. Marasita inayosumbua watu na kuwakilisha watu kama wanakunywa bangi hatutaki. Na kuanzia leo viongozi vijana na walezi, kijana yote atakayeonekana na marasta, suka yale marasta ya kisamani ya Kimasai inayotambulisha Masai. Ukiona haya isiyolipa inaleta mabangi, ashughulikiwe, aletwe hapa Elerai, apigwe 70 kuanzia leo. Haya marasta ovyo ovyo. Kijana akisoma eti anafahamu Kiingereza, anaye kitu, atakuwa mzungu tu. Analeta maelezo gani? Natamka kijana yote kuanzia leo huyu aenda kanyoe, asuke kama Masai ya zamani, ieleweke kwamba huyu ni Masai, maana anamsuka Kimasai, sio marasta ambaye imetoka inaakilisha wafuta bangi, wana madawa ya kulevya. Anayelegeza ashughulikiwe. Msichana naye anayepasua magauni yao mpaka sehemu za siri ashughulikiwe na kina mama. Wanasalisha vijana ambao wanatukana kwa nchi. Tunataka wapi? Hatutaki. Mheshimiwa Mwanabiwani, waandishi habari, hili jambo sio la kumung'unya. Na ndio maana hakuna mtu aliyekanyaga hapa. Tulisema upewe mila nafasi ya kuchukia hii kitu na kuilani Na kuonyesha taifa hili kwamba Wamasai hatuko kwa kubahatisha masuala ya amani, na sisi tunaungana na amani, kuunda amani na kuilinda, ambayo tumekuta tangu tumepata uhuru. Sio kijana ambaye analeta taharuki. Sisi tunafanya mikutano zetu kwa amani bila mashaka pale kwenye taasisi yetu ya Maria, hata hapa Elerai tunafanya, hatuingiliwi, hatuhojiwi. Lakini watu wakileta kuchanganya changanya, tumeonyesha watu tunaweza tukatokeza na tukaichukia. Nimeomba serikali ingekuwa imebebwa sasa hivi hao. Angebebwa kupelekwa polisi na hangeonekana, kupelekwa rumandi. Lakini serikali tuna mahusiano naye. Vyombo vya dola tunafanya masuala makubwa. Wamasai akiuana bahati mbaya, tunaenda kwa jaji, tunaomba kesi tunaimaliza kwa njia ya makubaliano. Hata ili swala imetukanwa rais, imesalilishwa rais, naomba rais atusamehe. Naone hii ni sehemu ya watu wake. Hata wao sio ala bangi, madawa kulevya ni wake tu pia. Kwa hiyo sisi tumesema tutoe elimu badala ya kupeleka mahakamani. Ombi langu nimeitumia kwa kupitia hawa malaigwanani wote, makundi ya vijana, walezi na malaigwanani wote kwa serikali. Msifikiri kwamba hangekamatwa. Ni maombi imefanyika. Nimemweleza rasio kwamba utupe iwe ni sehemu ya elimu kwa wengine. Ukimkamata huyu utaenda kumfunga. Mtu ambaye amemtusi rais wataonekana jamani? Ataonekana jamani? Eti kwa sababu ni siasa. Nataka kusema nimalizie. Pamoja na kuwa tungehitaji kikao bado ya kufanya maandalizi ya tarehe 20 mwezi wa 10 ya kuanza kufungua tohara. Tumemleta huyu kijana wenyewe, amesikia wenyewe kwamba amefunzwa hapa. Mafunzo ya kimila amepata hapa. Kuna udongo unaitwa Nduroto yuko hapa kulia kwangu, ambaye kuona kijana Kimasai akawa na tohara anapaka uso na kwa nyeupe. Hapa ndio inapatikana. Kuna maji ya baraka iko pale. Hapa ndio inapatikana. Na amepita na amepata. Ana mafunzo ya kuheshimu na kutii. Ndio maana amesema kwamba alipitia hapa mafunzo. Hawa watu wote naona hapa amepita hapa nikiwepo. Kwa hiyo LRI tumekuja, LRI ni miti meupe. LRI tumekuja kwa sababu ni sehemu ya kupatia vijana mafunzo wawe na adabu, sio vinginevyo. Kwa hiyo anasema kwamba machizi tumeandamana, tumeandamana vijana na wamefunja haya mageti wote. Watu walikuwa na ujumbe ya LRI kwamba amenunua, unanunua haki ya watu na hatukubali. Na nimewaambia Wamasai hawapimi, Wamasai hawapimi wala hatingisi. Eneo hili kama mtu ana utajiri ajaribu kupimana na mlima Arumeru. Uwezo wa Masai unakuja kulinga na pesa yako kuingi hapa. Na nimemwambia siku ile watu kabla hiyo maandamano, nimemwambia ras ambayo Makonda alikuwa ametuma, akija mtu hapa Samia tu ndiye anakuja, tutaita watu 10,000 na atakuja na helikopta. Hapa tunaabudu, hapa tunaabudu. Hii miti ni asili, hakuna ambaye mtu amegharamia. Asili asili, hawezi akaja kampuni au mwanasiasa au nani, haichukuliwi hapa. Labda Wamasai katika nchi hii. Kwa hiyo kama watu wanasema labda hatumung'unyi, eneo hili ni la jamii tangu makarne, miaka 1774. Leo unakuja kupata kwa sababu ya pesa kukuta. Maji ndio yanapatikana hapa, ambayo zaidi ya watu 800,000 ndio wanakunywa. Wala City, Muriet, kule mkono mpaka jeshi. Leo unakuja kuweka majumba hapa, sehemu ambayo hata ukikanyaga mita inchi mbili unapata maji. Kuharibu tu kwa uroho wa pesa au kwa tamaa. Aliyeweka ile geti pale na kuzuia mji ni mjinga. Wewe leo ndio unakuja kuingia. Lakini Songo yupo na wengine wapo.
Kwa majina yangu mimi naitwa Lawrence Kresoi Lukumai. Tumekuja hapa eneo la Elerai kwa mara nyingine tena, maana tulikuja siku ya tarehe 20 kuja katika eneo hili la Elerai tulivyoambiwa kwamba limeuzwa na watu wasiojulikana na limepigwa fensi. Sasa tulivyokuja sisi tulikuja tukaja tukawa tumeng'oa hiyo fensi iliyoeteshwa Kama waya. Kwa bahati tuseme kwa bahati mbaya tu ikawa kidogo kuna mwenzetu alikuwa ametuchukua clip, na hiyo clip alivyotuchukua akawa amerusha kwa mitandao ya kijamii TikTok. Sasa viongozi wetu wa mila walivyosikia hiyo wakaitwa, wakaambiwa, na utaratibu waliochukua ni kututafuta sisi popote tulipo. Kwa bahati mzuri sisi tukawa tumepatikana na tukaenda sehemu kuu, ofisi kuu kama inavyojulikana Maria. Na tulivyoenda Maria ikapigwa kikao, tukabainika kwamba tuna makosa na kweli tunakiri makosa, na tukapigwa faini ya dume. Kwa kifupi, sina hofu kwa kweli, na hatujashinikizwa kwa mtu yeyote yule pale ambao ameona ile clip, ile ni makosa. Na kama ni makosa basi mtu ukishagundua kwamba makosa umefanya lazima ushuke chini. Hatujapingana, ndio hivyo, hatujashinikizwa sisi.